Bado tunaendelea kukusogezea zile exclusive interviews na siku ya leo tumefika Azam Complex Chamazi ambapo tumekuja kuzungumza na kiungo mkatakuni. Sio mwingine Sospeter Bajana yuko hapa, ni kiungo katika klabu ya Azam FC, na kama ambavyo tunafahamu msimu huu, msimu uliopita 2023-24 hajaweza kucheza mechi nyingi kutokana na majeraha, lakini alienda kule nchini South Africa kwa ajili ya kwenda kufanya upasuaji wa goti lake kuhakikisha kwamba anaweza kurejea. Tutazungumza naye hapa Sospeter Bajana aweze kutueleza kwamba hali yake inaendeleaje, lakini atakaa nje kwa muda gani na mambo mengine mengi ambayo tutaenda kuzungumza naye. Mimi ni Malkia wa Soka Witness Flavian, tutaenda kuzungumza na Sospeter Bajana. Mambo mzima kabisa?
Mambo poa. Mshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaendeleaje kwanza?
Shukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri. Mungu ni mwema. Kwa rehema zake naendelea vizuri mpaka sasa hivi, napaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Pole na majeraha ya muda mrefu.
Nishapoa.
Sospeter, umecheza mechi ngapi kwa msimu ambao umeisha? Maana tumeona umekaa nje kwa muda mrefu kweli.
Msimu uliopita nimecheza mechi 9 mpaka mechi ya mwisho nasimama kwa sababu ya majeraha, nimecheza mechi 9.
Kwa mechi zote ambazo umecheza 9, labda kwako upande wako binafsi ulikuwa ni msimu wa namna gani na zilikuwa ni mechi za namna gani?
Kwangu mimi na hesabu ni moja ya msimu mzuri ambao nilikuwa nimeanza kucheza, but nafikiri nasikitika kwamba ulikatishwa sababu ya majeraha, kwa sababu sikuwahi katika misimu yangu yote niliocheza sikuwahi kuscore zaidi ya goli 2, na nilikuwa na goli 3 kwenye mechi 9 na assist 1. So nahisi huwa ni msimu mzuri ambao ungekuwa na mwendelezo, nahisi ningefanya kikubwa zaidi ya hicho ambacho nikifanya ndani ya mechi 9.
Uliona matumaini ya kupata zaidi ya goli ambazo ulipata kama ungeendelea kupata nafasi ya kucheza mpaka msimu ukaisha?
Ya, matumaini yalikuwepo kwa maana nimeweza kufunga goli 3 ndani ya mechi 9, so kuna zilibaki si chini ya mechi 21. So kuna chochote kinaweza kutokea kama ningeendelea kupata nafasi, na naamini pia ningeweza kuongeza baadhi ya namba kwenye msimu wangu.
Sawa, tumeona umefanya upasuaji, kwanza pole sana, lakini vipi kwa upande wa hali ya majeraha yako kwa sasa?
Kwanza naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Operation ilienda vizuri, ilifanyika kwa 100% na nimshukuru Mwenyezi Mungu kweli. Na nishukuru madaktari walioweza kunifanyia, kwa sababu ilikuwa sio operation ndogo, kwa operation kubwa na imefanyika vizuri, na nashukuru Mungu mpaka sasa naendelea vizuri, na kwa sababu nilikuwa natumia magongo na nishaachia, na nashukuru Mungu nimeanza mazoezi taratibu, physio, gym, nashukuru Mungu.
Vipi ripoti ya madaktari inasemaje? Utakaa nje pengine kwa muda gani mpaka sasa hivi tayari mashabiki zako watarajie kukuona ndani ya uwanja baada ya muda gani?
Mashabiki zangu watarajie kuniona kuanzia mwezi wa 9, kwa sababu injury yangu nitakaa nje miezi 4, na sasa hizi mpaka sasa nishatumikia mwezi mmoja na nusu. So niko kwenye process ya kuendelea kujiuguza na kuendelea na physiotherapy na madaktari. So watarajie hasa hasa mwezi wa 9, inshallah Mwenyezi Mungu akileta heri zake nitakuwa niko vizuri.
Kwa sababu ukijumlisha na miezi hii hapa ya mapumziko mpaka mwezi wa 9 mapema, pengine tunaweza tukakuona uwanjani.
Yeah, tegemee mwezi wa 9 mapema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na kama kila kitu kitaenda kama kitabibu walivyopanga, na Mwenyezi Mungu akileta heri zake, sababu yeye ndio mpangaji wa kila kitu. Sisi tunatimiza yale ambayo yapo tu. Kama Mwenyezi Mungu ataleta heri mwezi wa 9 nitakuwa niko uwanjani.
Pamoja na kukaa majeraha kwa muda mrefu, lakini ligi umeitazama, umeiona vizuri. Hem, tuambie ushindani wa ligi ya msimu huu ulikuwaje?
Ushindani ulikuwa ni mkubwa, ushindani ulikuwa ni mkubwa, ushindani ulikuwa ni mkubwa sana. Kila mmoja alikuwa anapambana kuhakikisha timu yake inaweka nafasi nzuri. Na nashukuru ligi imeisha salama. Aliyepata kapata, na sisi tumepata tulichofanikiwa, Mwenyezi Mungu alichotuandikia. Na natumaini msimu ulikuwa ni mzuri sana kwa watu ambao wamefuatilia msimu uliopita. Ni mmoja ya msimu ambao ulikuwa ni mgumu na ambao ulikuwa na ushindani mkubwa sana.
Nyinyi kama Azam mmemaliza nafasi ya pili, lakini kubwa zaidi pia mmepata nafasi ya kwenda kushiriki katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Pengine kisaikolojia, ukitazama wachezaji wenzao pia ambao wanaenda kucheza, unaona wapo vizuri, wapo imara kabisa kwenda kushiriki klabu bingwa?
Yeah, tuko tayari, tuko tayari, na kuna maingizo mapya ambayo wameingizwa, na nafikiri tutapata nafasi ya kwenda kujiandaa kwa ajili ya msimu mpya, na kuna maingizo kocha nafikiri atafanyia kazi ili waweze kucombine wote, kukaa pamoja, kufahamiana, sababu mashindano pia yapo karibu. Nafikiri kutoka tu pre-season itakuwa hakuna muda tena wa kujiandaa zaidi, mashindano yatakuwa mbele yao. So nafikiri ni ku concentrate na kufuata yale walimu ambao watakaowataka, watakaowaelekeza ili tuweze kufanya vizuri kwenye mashindano hayo, kwa sababu ni moja ya mashindano makubwa kila mchezaji anatamani kucheza. So naamini kila mmoja na akili yake anataka yuko tayari kucheza mashindano hayo na kuipeperusha bendera ya Azam vizuri na Tanzania vizuri.
Pengine labda utofauti wa msimu huu ambao umetamatika na msimu ambao umepita katika kiuchezaji, kiushindani umekaaje? Upoje? Yaani utofauti uko wapi?
Sijakuelewa sasa.
Utofauti wa msimu ambao umepita na msimu 2022-23 na msimu 2023-24 kiushindani umekaaje?
Kiushindani hakuna difference kubwa, but But msimu ulikuwa ni mgumu sana zaidi na msimu uliopita. Nafikiri msimu ulikuwa ni mgumu sana kiushindani, watu wameshindana kwa kweli, watu wameshindana kwa hoja kumpata bingwa bado mechi nafikiri si tatu si nne, kitu ambacho ni ushindani umeongezeka. Nakuja kumjua na anaonekana nafasi ya pili mpaka mechi ya mwisho, so ni ushindani umeongezeka. So nafikiri kama na msimu unaofuata utakuwa mgumu, ndio moja ligi yetu kuendelea kuwa bora. So nafikiri kila timu itajipanga kuhakikisha msimu unaofuata unakuwa mgumu kama msimu uliopita au zaidi ya msimu uliopita.
Bajana, mmepata nafasi pia ya kushiriki katika michuano ya AFCON iliyofanyika kule nchini Ivory Coast. Ukitazama utofauti wa michuano ya AFCON na michuano mingine upoje? Yani utofauti wa AFCON na michuano mingine labda NBC, sijui mashindano ya kuwania kufuzu kombe la dunia imekaje?
Mashindano hayo yako tofauti sana na mechi za nyumbani, sababu unacheza na watu wenye experience kubwa, wenye ambao wamecheza na uzoefu mkubwa, ambapo kosa moja wao watakuadhibu, tofauti na ligi ya ndani unaweza kufanya kosa usiadhibiwe, lakini unapocheza mashindano makubwa na wachezaji wenye experience kubwa wamecheza mashindano makubwa, kwenye kosa lote utakalofanya watahakikisha wanakuadhibu. So unaona ni moja ya changamoto na ni moja ya tofauti na ligi yetu na hao wengine.
Unaweza ukatuambia kidogo labda nje na maisha ya soka, Sospeter Bajana ni mtu wa namna gani, anajihusisha na vitu gani?
Sospeter ni mtu wa kawaida tu, ni mtu mcheshi, ni mtu mwenye familia na familia, nimeoa na mke na mtoto pia. So ni baba na ni mume wa mtu, na nashukuru hilo, na naomba Mwenyezi Mungu aniangalizie familia yangu kwa uangalizi mzuri.
Na tumeona timu zote msimu huu, kila timu imekuwa na uwezo kwa wakati weza. Kwa upande wa wachezaji pia umetazama na imani wachezaji wengi mnafahamiana. Unaweza ukanitajia kikosi chako bora cha msimu huu 2023-2024?
Kikosi changu sasa kukutajia ngumu, lakini naweza nikakutajia pia.
Tutajie hivyo hivyo. Kigumu hivyo hivyo.
Kwa kianza na golini still bado nitaondoka na Diarra tu. Kija namba mbili nitaondoka na Yao Yao. Tatu nitaondoka na Pascal Msindo. Nitamchukua Fuentes. Nitamchukua na Dickson Job. Sita nitaondoka na Yaya Zaidi. Pembeni nitaondoka na Kipe Junior. Nane nitaondoka Faisal. Nafikiri nitaondoka pia na Max Nzengeli upande mmoja mwingine. Tisa nitaondoka na Waziri Junior. 10 nitaondoka na Aziz Ki. Tayari.
Nimemaliza tayari. Ndicho kikosi chako bora. Bajana, pengine unaweza ukaniambia labda, yani msimu huu tumeona upande wa mfungaji bora ametoka kiungo, lakini pia alimfuata alikuwa ni kiungo, tukimaanisha Azizi Stefan Ki pamoja na Faisal Salum. Hakuna mshambuliaji ambaye ameweza kuchukua nafasi ya ufungaji bora. Pengine ni modern football ama ni kitu gani kinabadilika katika soka? Maana mara nyingi tumezoea kuona kwamba washambuliaji ndio wanachukua nafasi ya mfungaji bora.
Mimi nafikiri ni mabadiliko ya mpira, kwa sababu jukumu la kufunga ni la kila mtu, na inapotokea nafasi mtu anafunga kwa mwendelezo, anapaswa kusapotiwa na kupewa nguvu zote, na naamini kwa kila timu baada ya kuona mfululizo wa watu wanaofunga ni viungo na hadi mwisho kuna ni viungo, so kila timu ilihakikisha mchezaji wao ambaye anaongoza kwa magoli anapaswa kupewa support yote na nguvu zote zilielekezwa kwao, kwa hasa hata nafasi za kutengenezewa kufunga zilikuwa ni nyingi. So nafikiri ni moja ya mabadiliko ya mpira tu kwamba jukumu la kufunga si la striker tu, anaweza kufunga mtu yote, na ndio maana hichi ambacho ameweza kutuonesha kwamba ni mabadiliko ya mpira kadri inavyoendelea, na sio kwamba mfungaji tu lazima atokee nafasi ya striker. So mtu yote anaweza katokea pembeni akawa top scorer, na anaweza katokea katikati akawa top scorer pia.
Kwa hiyo sio kwamba mastrika amekwama mahali.
Hajakwama kokote. So nafikiri nafasi zimetokea na wao wamekuwa nafasi zikiwakuta wao na wamekuwa wakitia magoli kambani. So kutokana na wao ndio kwa namba kubwa, hata nguvu hata hao masteka hao pia nguvu zao pia walibidi kuwekeza kwa wale ambao wanahisi wanaweza kuwa top scorer kwenye timu yao na ikaongezea kitu kwenye timu yao.
Sawa. Wewe ni mchezaji pia ambaye una experience ya dabi, hebu tuambie yani ile hali au maandalizi ama pressure kuelekea katika mechi za dabi, ikiwa ni labda Mzizima dabi ama Dar es Salaam dabi, Azam dhidi ya Young Africans ama Azam dhidi ya Simba, pressure na maandalizi kwa upande wenu nyinyi wachezaji huwa inakuwaje?
Kuna pressure kubwa isipokuwa mechi kubwa yote mchezaji mwenyewe anajiandaa pia kisaikolojia, si kimazoezi, kila kitu mchezaji mwenyewe anajiandaa mwenyewe. Haimhitaji mwalimu kumpushi zaidi wala kutumia nguvu kubwa mchezaji kucheza kwenye mechi kubwa. Mchezaji mwenyewe na akili yake mwenyewe anajitune kwamba nao is mechi ya kumuonesha kila mtu kwamba mimi ni nani. So na mchezaji yote atataka kucheza mechi kubwa ili aweze kudhihirisha ubora wake kwamba mimi ni pia ni mchezaji mkubwa.
Lakini pia walimu huwa wanazungumza nini na nyinyi katika kuhakikisha labda wanawaandaa kisaikolojia kuelekea katika mechi za dabi?
Wazungu wanazungumza kwamba mechi isikuchukue ikakupelekea kukuweka under pressure ukashindwa kuperform kwenye uwezo wako. Icheze kama mechi zingine unavyozicheza kwa sababu tupo kwenye ligi moja bado. So nafikiri ni mchezaji mwenyewe kuichukua ile hali na kuibeba na kuona kwamba ni mechi ya kawaida, napaswa kucheza kwenye uwezo wangu, but napaswa kucheza kulinda heshima yangu na kulinda timu yangu na kulinda jina langu pia, kwa sababu mechi kubwa wanaangalia na watu wengi. So tofauti unaweza kucheza mechi ya kawaida watu wasifuatilie watu wengi, lakini baadhi ya mechi kubwa watu wengi wanafuatilia. So pale ndipo unapotakiwa kuonesha ukubwa wako na unapaswa kulinda heshima yako pia.
Hivi unaweza kutuambia katika mechi zako zote ambazo umewahi kucheza, ipi ilikuwa ni mechi yako bora? Yaani ukiangalia unasema yes, hii hapa ndio ilikuwa ni mechi yangu bora zaidi.
Nimecheza mechi nyingi, nimecheza mechi nyingi sana kwa mechi yangu bora mechi nyingi. But no, naweza nikai prefer mechi niliyocheza na Morocco nyumbani na timu ya taifa. Yeah.
Ndio ilikuwa mechi yako bora zaidi.
Yeah, nafikiri ndio ilikuwa mechi yangu bora.
Ni vitu gani binafsi yani upande wako huwa unapendelea kufanya yani wakati unajiandaa, unajua kesho nina mechi, huwa unapendelea kufanya kujiepusha navyo wakati unafanya maandalizi ya kuelekea katika mechi?
Sipendi kulala muda ukiwa umeenda sana. Napenda kupata muda mrefu wa kupumzika na kutafakari na kuangalia timu ambayo nacheza nayo na kuangalia baadhi ya watu ambao nitakao cheza nao kesho na timu ile ni watu wa aina gani. So napaswa kujiandaa kiakili pia na kitimamu wa mwili pia natakiwa niwe vizuri. So napaswa kupumzika muda mrefu ili kesho niweze kuwa na nguvu za kuweza kwenda kupambana nao.
Tunaona hata katika kikosi chenu cha Azam FC hapa hivi kuna baadhi ya wachezaji wadogo hapo kwenye kambi, labda under 20, under 15, under 17 ambao wanatamani kuja kuwa wachezaji wakubwa. Pengine ushauri wako kwa vijana kama hawa ambao wanatamani kuja kuwa wachezaji wakubwa baadaye ni upi?
Tunakaa mimi ni miongoni mwa watu ambao nimepitia academy na nimekuwa nikishauriwa, na mimi pia ni kitu ambacho nimekuwa nikipenda kukaa na wadogo zangu na kuwashauri ni kufocus na kuamini katika ndoto yako kwanza. Ukishaamini kwa ndoto yako kila kitu kinakuja. Pia unapaswa kuwa na nidhamu, unapaswa kuwasikiliza waliokutangulia, unapaswa kuwasikiliza walimu wako kwa ushauri wanaokupatia, kwa sababu unafikiri wanakutakia mema. So nawashauri wadogo zangu wa keep calm, wamsikilize mwalimu wao, pia wamtangulize Mungu mbele, kwa sababu safari ya mpira ni safari ndefu, ina vikwazo vingi katikati. So hupaswi kukata tamaa, kwa sababu ukikatishwa tamaa na ukikata tamaa huwezi kufika mbali. Lakini kama utakuwa na moyo mgumu na utasimama vizuri, utafanya mazoezi vizuri, kila kitu kinawezekana kwenye dunia hii. Hakuna ambacho hakiwezekani.
Ushauri mzuri sana. Hebu zungumza na mashabiki wa SOSPETER Bajana, waambie kitu chochote.
Mimi naambie kijana wao nipo kwenye kuguza majeraha, nahitaji dua zao zaidi. Najua wamenimiss na mimi pia nimewamiss, na timu yangu pia nimemiss kuitumikia na kufanya kila kitu ambacho kinawezekana timu yangu iweze kupata matokeo mazuri na maendeleo. So na mimi niko tayari na niko saizi nishaanza mazoezi. So dua zao ni muhimu kuhakikisha kile kilichokadiriwa na madaktari kinaenda kama vile kilivyopangwa. Na mimi niko tayari kuwatumikia na niko tayari kurejea kwenye ubora wangu kazi kama nilivyokuwa before.
TV3. TV3. Game on.